Hello, hello fellow Kenyans. My name's naitwa Willis. Ningependa kuzungumzia kidogo juu ya governance ya system ya country Kenya, my country as a citizen at large. First and foremost, I would like to congratulate the system that is governing my country Kenya under the leadership of Dr. His Excellency Honorable Mr. William Samoei Ruto, my president, the president of the people. Nashukuru sana kiongozi wa nchi hii William Samoei Ruto, the way you are governing the country. So far so good. There's a change and there's some development that is going all round. Tukiangalia kama ya majuzi mambo ya wachezaji Harambee Star uliwapatia motivation mzuri na mahali wamefika, tumeona wako na talanta ya kwenda mbele. Tukiangalia Talanta Stadium as per now, nyundo zinalia huko, kazi inaendelea, kuna wenye wanapata mapato hapo, kuna mainjinia wanapata salary kutoka pale, kuna fellow Kenyans pia wanapata mapato pale kama njia ya ajira. Kwa hivyo sitaongelea sana, nitaomba wananchi wenzangu wampatie William Samoei Ruto muda afanye kazi, achape kazi, achape kazi two term, mambo itakuwa vyema. Hecklers wawachane na kiongozi, man of the people, president of the people William Samoei Ruto afanye kazi. Mtu kama Gachagua afunge mdomo, aangalie kwa TV wenye maendeleo inaendelea na kazi inachapwa. Akitaka kupiga mdomo, anajua mahali JKIA iko, achukue ndege asonge kwenye alikuwa ameenda kupiga kelele, nayo ajue east or west, home is the best. Ingine pia nitamwelezea Mr. Gachagua ni ya kwamba you cannot run away from a problem, you must see and look for a way to solve the problem. Kwa hivyo Mr. Gachagua, mimi ningekueleza ya kwamba tafuta njia ya kusolve the problem, wacha ku run around the bush States, sijui wapi, sijui America. There's no value itaongeza ama itatoa kwa maisha yako Gachagua, ama your political lineage kwenda Amerika. Ni hapa hapa tu Gachagua, mambo yako yote utaisolve. Ya pili, nikiacha mambo ya serikali ya Ruto yenye inachapa kazi, serikali ya kuchapa kazi, nitaongelea kidogo kuhusu LSK President Faith Odhiambo. Faith Odhiambo, have been talking to you, have been sending messages, have been delivering to you, my sister, my landed friend Faith Odhiambo, na kuomba na kusihi. This is almost a 2 months time now. Nimekuwa na kuongelesha na sipati majibu kutoka kwako. Faith Odhiambo, have told you several times that there are rogue lawyers, rogue advocates whom are robbing poor Kenyans to an extent these poor Kenyans are ending up to be street families, of which Faith Odhiambo, kama utachukua sheria na sheria ulishapatiwa mkononi mwako, wewe ndio LSK president, and poor Kenyans are being robbed of their benefits, of their lands, plots, assets by the rogue advocates and the rogue advocate and the rogue lawyers at your watch, na hakuna kenye unafanya, of which nikaweza kusema ya kwamba Faith Odhiambo LSK president, nikiweza ku assume ama ku conclude mimi mwenyewe Ya kwamba unaweza kuwa una work together with these rogue advocates and rogue lawyers. Will I be saying a lie? Tafadhali, tafadhali nakuomba Faith Odhiambo, wewe ndio LSK president, protect the poor Kenyans, the poor beneficiaries wenye wananyang'anywa on a day broad light with these rogue lawyers and rogue advocates. There are companies in Kenya that they are vogue, and there are companies that they have wako na hizo macheti, they have those certificates, but the work that they are delivering to Kenyans sio ya qualification. To an extent, I do wonder how they crooked those certificates. These companies such like hizi kampuni zimefunguliwa za assets management, they buy plots, they buy lands, they give loans, they give insurance. Most of these companies, they are being run with rogue lawyers, rogue advocates under them, under their watch, whereby when they rob a poor Kenyans, our rogue lawyers and rogue advocates wanakimbia pale kotini wakiwatetea, ilhali wananyanyasa Mkenya wa chini to an extent huu Mkenya anajipata kwa street. Na tukiendelea kuacha idadi ya street families iendelee kukua juu, kwa hivyo tunaweza sema in like 10 years to come tutakuwa na a lot of families, a lot of street families in town, whereby hata crime rate ita increase, whereby hakuna these street families, majority of them, and the number ikiendelea kuwa juu, these people hakuna mwenye atakuwa hata akona katitle mahali, kaplot mahali. Juu Kenya tunajua ya kwamba ukilemewa na maisha maybe in town ama town yoyote, kama ulikuwa pale, ukilemewa unarudi kwenyu nyumbani mahali maybe kuna ancestral lands. Lakini sasa idadi ya street families ikiendelea kuongezeka kwa kila town hapa Kenya, na wanaendelea kuzaana na kuwa wengi na hawana ploti mahali, huu mtu uta expect survive aje? Huu mtu akikupata kwa street atakuwa ni kupora, anakupora. Haya, nikimalizia, kuna kampuni moja naijua inajiita Homesat Property. Hii kampuni iko pale Kitengela, ni ya mwanamke fulani. I'm doing research ya jina yake. Niko na complaint na niko na materials ya kuprove ya kwamba they robbed a certain friend of mine of a plot there. The director is called the director of that company. The owner of that company is a woman. I'm still doing research of her name. The director is called Ezekiel Waiguru. So soon I'm coming back to clarify that. Thank you.